Katika jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi, mbunge wa jimbo la Butiama Mheshimiwa Dr. Wilson Mahera ameanza utekelezaji wa kugawa saruji katika jimbo hilo alizopata kupitia taasisi ya Nyansaho Foundation, ikiwa ni hatua inayolenga kuboresha miundombinu ya elimu na afya ili kupunguza changamoto zinazowakabili wananchi. Akizungumza mara baada ya kupata saruji alizopewa na taasisi ya Nyansaho Foundation, mbunge wa jimbo hilo Dr. Wilson Mahera amesema uamuzi huo ulifikiwa baada ya kikao cha pamoja na wabunge wa mkoa wa Mara, ambapo tathmini maalum ilifanyika kubaini mahitaji halisi katika mkoa huo. Katika utekelezaji wake, Dr. Mahera ametaja kata zitakazokwenda kunufaika na saruji hizo, ikiwemo kata ya Kukirango ambapo ofisi ya serikali ya kijiji itapatiwa mifuko 20 ya saruji.
Hii inakwenda kuboresha mazingira ya kujifunzia na kusomea kwenye jimbo letu la Butiama. Nilipozunguka mwezi wa 12 kufanya ziara, nilipitia baadhi ya shule nyingi za msingi na sekondari, lakini pia nilikuta wananchi wengi wamewekeza katika kujenga shule za sekondari. Kulikuwa na maboma mengi ambayo yalikuwa yanahitaji msaada, ambayo mengi ya hayo nimeyasupport kupitia mfuko wa jimbo. Lakini Mheshimiwa Waziri wetu waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Rhimo Nyansaho, ambaye pia ni mwenyekiti wa Nyansaho Foundation, ameamua kutusapoti wabunge wote 12 wa mkoa wa Mara mfuko 500 ya simenti. Kwetu hii, kwa sababu si kwamba tumelijua leo, tulikaa Dodoma tukakubaliana wabunge. Tayari nilifanya tathmini na mifuko hii na kwenda kuipeleka katika shule za msingi na sekondari kwa idadi ya shule kama 21, ambapo zitasaidia kwa kiasi fulani kupunguza changamoto zilizopo hasa za madarasa ambayo hayana vumbi au madarasa ambayo yanahitaji kupata plastering. Kwa mfano, nitapeleka Bisarie pale kijiji cha Bisarie kwenye kata ya Masaba mifuko 20. Kuna shule ya sekondari ambayo inajengwa kwa juhudi za wananchi, nitawapelekea pale mifuko 20, naamini itaongeza thamani kwenye mradi wao. Lakini pale Butiama pia katika kijiji cha Buturu kuna sekondari ambayo inajengwa na wananchi, napo nitawasapoti mifuko 20 kwa hisani ya Nyansaho Foundation. Lakini ukienda kata ya Mirwa kuna Mirwa shule ya msingi tunasapoti mifuko 20 ya simenti. Lakini ukienda kata ya Nyamimange kuna shule ya msingi Kuisaro ina hali mbaya kidogo, nao tutawasapoti mifuko 20 ya simenti. Lakini katika kata ya Kukirango ofisi ya serikali ya kijiji tutawasapoti mifuko pia 20 ya simenti. Lakini ukienda kata ya Mliaza kuna shule ya msingi Mwikoko tutawasapoti mifuko 20. Lakini kuna shule ya msingi Nyageni nao tunasapoti mifuko 20. Tunagawa hivyo. Ukienda kata ya Nyankanga shule ya msingi Nyabange mifuko 20, lakini kuna shule shikizi ya Nyambeshe tunasapoti mifuko 10. Lakini tunakwenda kata ya Butuguri katika shule ya msingi Butuguri tunasapoti mifuko 20 na shule ya msingi Kibubwa tunasapoti mifuko 20. Lakini ukienda kata ya Busegwe kuna shule ya msingi Nyanza tunasapoti mifuko 20, lakini kuna shule ya msingi Kigori tunasapoti mifuko 30 na shule nyingine nyingi ambazo tunakwenda kuzisapoti.
Aidha, Dr. Mahera amesema baadhi ya wachungaji wa makanisa manne katika jimbo la Butiama waliomba kupatiwa mifuko ya saruji, ambapo mifuko 40 itakwenda katika makanisa hayo, ikiwa ni sehemu ya mchango wa kusaidia shughuli mbalimbali za kijamii.
Lakini pia baadhi ya wachungaji waliomba wamepata changamoto, kwa hiyo tuna makanisa kama manne hivi nitasapoti mfuko 40 ya simenti. Kwa hiyo mimi naona kwetu itaongeza thamani kubwa sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Butiama tunachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rhimo Nyansaho, mwenyekiti wa Nyansaho Foundation, ambaye kwa kweli tangu ameteuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpa uwaziri, ametuweka pamoja wanamara na ametuletea matumaini makubwa ya wanamara kuwa na umoja, kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo wa kutaka watu washirikiane, lakini ana moyo wa kutaka kutatua changamoto ambazo zinawakabili wanamara. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumuibua Nyansaho na kumpa uwaziri, lakini Nyansaho pia na moyo wake wa kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri.
Sambamba na hayo, Dr. Mahera amesema katika jitihada za kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zimepewa kipaumbele, ambapo maeneo ya kihistoria kama Butiama yanaendelea kuboreshwa ili kuvutia wageni na kuhifadhi urithi wa taifa.
Kama sisi wanamara ndio inabidi tuwe watu wa kwanza kumwenzi baba yetu wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kwamba majina ambayo au taasisi ambazo zina majina yake kweli ziweze kuonyesha kwamba taasisi zile zinaonyesha uhalisia Wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mfano hapa Kwangwa, ile hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara amekuwa akisupport na tayari ameshapeleka pale zaidi ya milioni 200 kutoka kwenye foundation yake na wadau mbalimbali. Lakini tunafanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba umeme unapatikana pale wa uhakika na maji yanapatikana wa uhakika. Lakini ukiangalia pia kule Serengeti kuna ile hospitali ya wilaya DDH. Ile hospitali ya wilaya Madaraka anasema kwamba ilikuwa ni wazo la Mwalimu. Walitaka kumjengea hospitali lakini Mwalimu akasema wapeleke Serengeti kwa sababu kule kuna wanyama zaidi na kwamba na wao kuna watu kule walistahili kupata huduma za afya. Kwa hiyo nayo kwa jina la Mwalimu na Madaraka nayo anaisimamia kwa kushirikiana na Nyansaho wanaenda kufanya fundraising ambapo pia watapata fedha kwa ajili ya kuiboresha ile hospitali. Lakini pale Butiama kwa kweli alikuja alipofanya ziara ya kwanza mkoa wa Mara, alitembelea kwa baba wa taifa pale, aliona kuna mambo ya muhimu ambayo yanahitaji. Serikali inajitahidi, lakini na yeye kwa kushirikiana na nafasi yake tayari kuna mambo ya msingi ambayo tunajaribu kuboresha ule mji wa baba wa taifa pale, kuhakikisha kwamba tunakuwa na fensi, lakini kuhakikisha angalau hata zile barabara zinazozunguka makazi ya baba wa taifa kwa kipindi hiki tutajitahidi wapate lami ili kwamba na kuboresha pale nyumbani, kwa sababu kila anapofika tarehe 14 mwezi wa 10 huwa tunapata wageni wengi sana kama alivyosema Madaraka kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona huyu ni mtu ambaye ana moyo kabisa wa kipekee kwa kuienzi mkoa wa Mara, lakini na kuwaenzi viongozi wetu kama hivyo Mwalimu Nyerere. Na kama umesikia pia anasema lazima tufanye vitu ambavyo vitakuwa vya kumkumbuka Mwalimu, ikiwezekana hata matamasha, lakini yuko tayari pia kuchangia. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Butiama na mimi niko naye karibu, tunashirikiana. Kwa hiyo namuahidi kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa karibu, na ninaahidi wana Butiama na waombe wana Butiama na wana Mara kwa ujumla, kwa kweli tushirikiane kwa pamoja kwenye hili la kumwenzi baba wa taifa, lakini tushirikiane naye kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Mara yanakuwa ya viwango vya juu kama ulivyosikia. Ili kuweza kupambana na umaskini na kuinua hali ya wananchi kiuchumi, tunahitaji kuwa na elimu. Na mkoa wetu kwa kweli bahati mbaya umekuwa wa mwisho, ulikuwa mkoa wa 26, lakini tuna mikakati ya pamoja, na kama ulivyosikia amesema, kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa na sekretarieti ya mkoa tunataka kuhakikisha kwamba viwango vya ufaulu vinaongezeka ili wanamara wapate elimu ambayo ndio mkombozi wa maisha ya wananchi, hasa katika kupambana na umaskini.
Ikumbukwe kuwa mkoa wa Mara umepokea jumla ya mifuko ya saruji 6,000 kutoka kwa taasisi ya Nyansaho Foundation, ambapo mifuko hiyo itakwenda kuboresha sekta ya elimu na afya, ambapo kila mbunge wa mkoa wa Mara amepatiwa mgao wa mifuko 500, ikiwa ni lengo la kuona mabadiliko chanya katika maeneo ya kijamii na kiuchumi. Saleh Lujuo, GMTV, Musoma.